Wewe ndio una shape peke yako. Wewe ndio una macho mazuri peke yako. Hata sometimes wewe unajiangalia hivi, kweli nisipoomba vizuri kwa nilivyo hivi kweli ndaolewa kweli? Na that's why kuna watu wengine kitu pekee ambacho kinatusaidia ni maombi tu. Sasa mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa Bwana. Lazima uwe na nguvu za kiroho. Ndio understand what I'm saying? Unaweza ukawa na vyeti vizuri. Kuna watu wana vyeti lakini hawajaolewa. Wewe hujai kuona kuna watu ni waheshimiwa kabisa wako serikalini hawajaolewa? Kuna watu ni wakuu wa wilaya lakini hawajaolewa. Na ukuu wao wa wilaya, wilaya nzima wanaume wako tele lakini hawajaolewa. Tatizo lenu unafikiri haya maisha yanaenda tu. Maandiko yanasema no, haya maisha yaendi tu. Umewahi kuona kwamba lecturer kuna wakati anasaisha mitihani, ila akifika kwenye mtihani wako ndo anakuwa kama anakagua mwandiko. Kote huko alikuwa akagui mwandiko, ila once it comes to your paper ndo hapa amejisikia kuanza kukagua mwandiko. Huu mwandiko mbaya, ngoja niweke kosa. Naweka kosa kwa sababu ya nini? Ya mwandiko. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu za kiroho. Akifika hata kwenye karatasi lako ajisikie kuweka tiki. It takes spiritual power. Hivi mnanielewa ninachoongea? Ikifika wakati wako wa kuolewa, Mungu niondolee competition, niondolee jam, nifungulie mlango, nifungulie mlango. Then wakati wako wa kuolewa unafika, simple. Unaolewa vizuri. Kuna watu ambao mmetoka huko labda ndo dada wa kwanza au kaka wa kwanza. Ujue wewe ndo unaanzisha njia kwenye familia yenu. Unafanikiwaje? Unatokaje? Sometimes unakaa tu hivi, unajiamulia sasa hivi ngoja nipige mimba kitoto cha watu. Ujui kabisa kuna wadogo zako huku utawaathiri. Unajisikia tu sasa hivi ngoja niwe natundikwa kila siku. Unatoka kwa kaka rumu hii unaingia kwa kaka, wanakutundika tu. Wewe unapiga unatundikwa tu. Unatundikwa tu. Unatundikwa tu. Mpaka mwaka wa tatu unaanza kukumbuka kumbe kuna kuolewa. Ndio unasema yeyote atakayenioa. Unajua kuna umri ukifika unasema Mungu yeyote atakaye kuja huyo huyo. Ila if you have spiritual strength, maandiko yanasema ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Na maandiko hayajasema mmoja. Mmewashinda watu watakaokuwa wanapinga maisha yako ya kiuchumi. Mmewashinda watu watakaokuwa wanapinga maisha yako ya academics. Mmewashinda watu ambao watakuwa wanapinga maisha yako ya ndoa. Umewashinda watu ambao utakapokuwa unaenda kufanya biashara ambao watakuwa wanasimama kinyume na wewe. Always I fight with people. I preach the gospel. Lakini kuna watu nikwambie ukweli hawapendi. Hata wengine tulipo hapa tu hawapendi. Yaani hapa tulivyo, I'm telling you, kuna watu hawapendi. Na huko kuna wengine mshaambiwa vibaya. Msiende kule, msiende kusali kule. Nyinyi mnafikiri ni kitu cha kawaida. Maandiko yanasema mmefanya nini? Kwa sababu kuna kushindana, maana we compete with them spiritually. They don't love us. They don't want us. Wakituangalia wanaona hawa jamaa ni kama wanashindana sisi. Hawa jamaa ni kama, come on, hawa jamaa ni wabaya sana. Kuna watu wakasema hawa jamaa wanajidai wanaomba sana. Lile kanisa wanaojidai wanaomba sana. Lile kanisa wanaojidai wameokoka. Sasa si kanisa tena tusiokoke. Now you will recognize ya kwamba kuna mashindano. Na haya mashindano ni shetani anayaleta. Na nyinyi watoto wadogo, hebu sema mimi mtoto mdogo natokana na Mungu. Sema natokana na Mungu. Anasema pamoja na kwamba umetokana na Mungu, kuna vita utashindana. Anaendelea, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika. Ukweli ni kwamba ukuu ulioko ndani yako na uwezo ulioko ndani yako unatokana na nguvu iliyoko ndani yako. Waefeso 3 mstari wa 20. Hauwezi ukashinda zaidi ya nguvu ulizonazo. So make sure you pray earnestly. Hakikisha you are full of power inside. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza. Na nitakuelekeza, uhodari ni jumla ya vitu viwili. Cha kwanza ni Skills, skills, knowledge. Skills comes by knowledge. Mtu akiwa hodari kwenye kitu, mtu anasema yule jamaa ni hodari kwenye kuimba. Maana yake sio kwamba tu ana sauti, ila ana skills namna ya kuichezea sauti yake. Mmeelewa ninachoongea? So unapozungumzia huyu mtu ni hodari, hatuzungumzii mtu mjinga mjinga kwamba yeye anaombaomba tu shabadaba. There is a knowledge of the word of God inside the person that make that person to be skillful in his prayer. So even when we pray, that's why wangapi toka wamekuja hapa mmegundua wakati wa maombi yanasoma maandiko then we pray. Wangapi wamegundua hicho kitu? All right, wale waliowahi kwenye maombi. So why we are doing that? We are doing that because we are equipping your mind to understand the word of God as a tool in our warfare. Maana yake hata kama tukiingia kwenye vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho, lazima tuwe na skills ambazo zinatokana na neno la Mungu. Hizo skills ndizo ambazo zinatupa victory in the battle. Skills that comes from the word. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? So hata kama ukiwa hapa lazima uelewe, when I will be fighting, I need to have skills. And the skills come through the word of God. Lakini kitu kingine kinachotengeneza uhodari ni power of the Spirit of God. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. So what endues us with power is the Holy Ghost. Kitu gani kinatufanya tuwe na nguvu ndani yetu? Ni Roho Mtakatifu. So you need the skills that come from the word and you need the power that come from the Holy Ghost. So when you pray, you generate something inside. You generate a bomb from inside. Wakati unaomba lakatoske palada, manake kuna nguvu zinatoka huku, boom, kwenye kambi za shetani, boom. Manake you pray with the knowledge and you pray with the power of the Spirit. Wangapi wananielewa ninachoongea? So sio sometimes you are just praying leka barabara, leka barabara, mbona wanaomba sana hawamalizi? Eti wanaabudu dakika zote hizi. Hey, ila nao hawa. No. Do you understand what I'm saying? It is because you are weak inside. When you are weak inside, chochote cha kiroho kitakuchosha. Ukiwa weak inside, huku ndani utachoka. I remember in those days when our mother in the Lord was equipping us. Mimi nimelelewa na mwanamke kwenye maisha ya utumishi. Mama yangu Pastor Rose akati anatufundisha, alikuwa anatuchukua kwa mfano kama hivi, tunaingia kanisani, tutaomba asubuhi mpaka jioni. So imagine in those days niko standard 7, but I know how to stay in the prayer. Na sio I stay in the prayer naangalia, I stay in the prayer praying. Ila nikwambie, mara ya kwanza nilikuwa ninachoka. Nilikuwa ni kwanza watu walikuwa wakiwa wanaomba, mimi nafumba macho, sijui cha kuomba. Mpaka wanasema amen, unakuta ni giza nje. Mimi nimefumba macho kwa sababu nimeshafundishwa kanuni, ukiwa kwenye maombi unafunga nini? Macho. Wangapi wananielewa? Nilikuwa nime lack spiritual strength, though nilikuwa nimeokoka. So nikajaa nguvu za Roho Mtakatifu. I say, nikaanza kwenda mwenyewe kanisani. Naenda naomba. Tulikuwa tukiwa na break mchana, tuko vijana wanne, tunakusanyana, tunaenda kanisani. Rakataba, shakataba, reba. Tulikuwa tunaomba 1 hour. Linakatika. Hapo tuko standard 7. Ile break time ya saa 6 saa 7 ile mnaenda kupata lunch. Sisi tulikuwa tunaenda prayer church. Jioni tukimaliza tunarudi, kwa sababu tulikuwa tunarudi. Jioni tukimaliza tunakusanyana tena 4 people. I remember tulikuwa kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Ninaombea ndugu zangu huko waliko, Mungu awakumbuke. Amen. It was a very great company to me in my spiritual growth. Kwa hiyo we used to pray. Baadaye Kuna kipindi mikutano inafanyika. So ni vidogo. Then mama anasema mtaingia kuomba, nyie ndio mtakuwa intercessor. Sawa? Sawa. Ilikuwa uruhusiwi hata kutoa kichwa wakati mkutano unaendelea. Unatoa kichwa niangalie kinini kinaendelea kwa mkutanoni. Hivi nyewe mnanielewa? Kitu gani kilikuwa kinatengenezwa? Ni spiritual strength. Spiritual ni strength. At the end of the day, this is a man standing. At the end of the day, everywhere I go, kila mtu akiniona anasema that man. Kuna mtu tukikutana hivi akiangalia hivi anaona kama kakijana. I remember tulipokuwa Dar es Salaam, kuna watu walikuwa wanijui. Kwa yule ndo mchungaji, ndio yule mnasema ndo Mbembela. Mbona alikuwepo hapa tulikuwa? I love the way I am. Do you understand what I'm saying? I love the way I am and I enjoy to be the way I am. Sometimes you don't need a big body to have big impact. Do you understand what I'm saying? You don't need a big voice like mine. I thank God Mungu amenipa sauti. So you don't need a big voice to have big impact. Be like the way you are and be sharp in the spirit. Mnaelewa ninachoongea? Ukiingia kwenye ofisi, you change the office. Nyie mnanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Ukiwa hapa chuoni utafaulu kwa kadiri sio ya akili ulizonazo, kwa kadiri ya nguvu ulizo. Kwa sababu kuna watu hapa wana akili kuliko wewe, wakija wanatumia na akili zako. Nyie watu hamjuagi kwamba wachawi wako serious nyie. Tatizo mtu ukiwa unasoma hivi mnafikiriga wachawi ni malaika. Nikwambie ukweli, wachawi ni wachawi. Wachawi wapo. Nyie watu, narudia tena, wachawi wapo. Wachawi? Wachawi wapo. Watu wabaya wapo. Na wengine ukiwaangalia uso wao hata uwadhani ni warembo, ila ni wachawi washirikina. Wapo connected na adui. Ndio maana kuna mtu unaweza ukawa na akili utoboi maisha. Unaweza ukawa mzuri lakini watu wanakuchukia. Umewahi kuona kuna mtu akienda mahali tu anachukiwa? Kumbe mwenzako ushapakwa mavi. Sasa eti ulipoenda pale wananiona kama mimi na kiburi. Umewahi kuona mtu unaona mara kwanza, tusimpende huyu jamaa. Kama ana kiburi kiburi hivi. Jamaa kama anajidai. Yaani hata unavyoongea tu tunasema tunajidai. Hatimaye mzidi kwa nini? Katika nini? Katika Bwana. Now, maandiko yanasema tuwe hodari in the strength of the Lord. In the strength of the Lord. Manake there are times utasema nina akili, utasema nina nguvu, utasema mimi nimesoma, utasema ninajua sana, mimi nina uwezo wa kuimba kuliko, mimi nina uwezo wa play music kuliko. Maandiko yanasema no, lay those stuffs aside. Anasema uwe hodari katika uhodari wako uwe kwa sababu una nguvu za Bwana. Mmenielewa? Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Nikiishia leo hapa kama introduction, kuna dhambi. Kuna dhambi watu wa Mungu. You need the strength of the Lord. You need what? The strength of the Lord. What you need now is the strength of the Lord. Ninapoanza this semester, Lord, I need your strength. I know I'm so smart. I know my mother has blessed me. I know my father has wished me well. But Lord, I need your strength. Umeelewa ninachoongea? Ni jambo moja babako kukubariki, ni jambo moja Mungu kukupa nguvu. Maandiko yanasema lakini Bwana atawapa watu wake nguvu. So lazima ujue kama unataka nguvu lazima uwe wake.
Need to be of the Lord. Kabla sijapata nguvu ambayo itanisaidia kusurvive. Najua kuna wengine huko wamejiroga, kuna wengine huko wamejipaka madawa, kuna wengine tutaingia darasani wanairizi. Naongea haya, kuna mwingine anafikiria haya ni ya kawaida. Kuna watu wanakuja na akili na wanadisco na akili zao. Hawadisco kwa sababu hawana akili, wanadisco kwa sababu wana akili zao wakasahau kumtumainia nani. So wanafikiri kwamba wale wanaoombaomba wale jamaa washikaji wale jamaa wanapiga prayer wale, kienda pale wanapiga prayer, wanapiga prayer. No, we know that we need the strength of the Lord. I want to tell you, you need the strength of the Lord. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Lakini kabla hatujaomba, uko hapa na hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, au hujamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko hapa, kabla sijaenda kuomba chochote, you are here na hujampa Yesu maisha yako. Sisi hapa ndani kumpa Yesu maisha ni kitu kizuri, sio kitu cha aibu. Nikwambie ukweli, kwa miaka inayoenda wokovu utakuwa ni fashion kuliko kutokuokoka. So what you need now is to have Jesus. That is the first thing that you need. Kabla hujapata strength of the Lord, you need the salvation of the Lord. Umenielewa ninachoongea? Kabla hujapata nguvu za Bwana, unahitaji umpate Bwana. Amen. Do you understand me? You need what? Jesus. So if you are here and you are not born again yet, this is your time. You can give your life to Jesus and become a son and daughter of God. Uko hapa hujaokoka, inua mkono wako. Hatunaga mambo ya kusema sana. Jifiche kichwa chako chini. Kuna jehanamu ya moto? Kuna uzuri wa Yesu pia. Usiokoke tu kwa sababu ya jehanamu ya moto. That is not enough. Okoka kwa sababu nampenda Yesu. Najua pendo lake. Najua kwamba alinifia. Upo hapa na hujaokoka. Unahitaji kuokoka. Inua mkono wako. Wow. That's great. That's great. Come. Wow. Mshangilie tena Yesu. I don't know kama huko tulikotoka ndivyo ambavyo ametufundisha. That is the greatest gift. Wow. Uko hapa bado hujaokoka na unahitaji umpe Yesu maisha yako. Just come. Just come. Just come. That is beautiful. Wow. That is beautiful. All right. One more chance for your spirit to receive God. One of the greatest gift in life is God in your life. One of the greatest, hakuna gift like that, is God. Uko hapa kwa mara ya mwisho na wewe binafsi haujawahi kuokoka. Haujawahi kuokoka. Just come. This is your time. This is your time. You are welcome. You are welcome. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyi wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona.
Bwana,
Nakupenda,
mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, ona Bwana,
kupenda,
Bwana nakupenda Bwana,
nakupenda,
nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi.
nakupenda, mnyunyizi wangu,
Ah.
nakupenda.
Naomba tugeukie huku mbele, watumishi wa Mungu, tugeukie mbele. Kama uko na hujaokoka, it is your chance. Kwa wale ambao mnatufuatilia online this time, inawezekana unatufuatilia online pia au hujaokoka. Yesu yupo tayari kuyageuza maisha yako. Yesu yuko tayari kuingia kwenye maisha yako. This is your time now. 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 Ukiwa unatufuatilia online, unaweza ukafuatisha maombi haya pamoja nasi. Na wewe uliyeko hapa, inua mikono yako juu mbele za Bwana, kila mmoja. Alright. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako leo. Mimi ni mtoto wako. Nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Bwana ukanisamehe maovu yangu yote, ukanisafishe dhambi zangu zote, ukanifanye kuwa mwana wako, ukanifanye kuwa mwana wako. Ingia ndani yangu leo, ingia kwenye maisha yangu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni wako na wewe ni wangu, katika jina la Yesu Kristo. Tawala maisha yangu e Bwana, tawala maisha yangu e Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Inua mikono yako kila mmoja, nyosha kuelekea watumishi wa Mungu hao. Bwana Yesu, nakushukuru. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wamekupokea leo. Ingia ndani yao, ukatawale maisha yao, ukatawale maisha yao, ukatawale maisha yao, ukawe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ukawe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Tawala maisha yao, tawala maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila mmoja paza amen, paza amen, paza amen. Mungu awabariki. Dada nani? Bariki dada Aisha, dada Ema. Kuanzia leo umeokoka. Yesu ameingia kwenye maisha yako. Kuanzia leo umeokoka. Yesu ameingia kwenye maisha yako. Wewe ni mali ya Yesu. Now listen. Anything that you be asking to your God, ask like you are asking to your Father. Know that God now has become your Father. Who is your God? Who is your Father? Is in heaven. Do you understand what I'm saying? Na wewe uliyeko hapa, nataka uwe na hii akili ukiweko hapa. Sometimes you can lack things. Unaweza ukakosa vitu. Jifunze kwenda kwa baba yako wa mbinguni. Usifikiri kila kitu utakipata. Wazazi wako inawezekana wapo huko, ndugu zako wako huko. Unatamani kufanya kitu fulani, unatamani kufanya biashara. Unajua ukiwa hapo unaweza kufanya biashara, unaweza ukaanza miradi. Wangapi wanaelewa hicho kitu ninachozungumza? All right. So sometimes you can have demand of something. You can pray to him. Omba kama unaomba kwa baba yako. Mungu, ninahitaji kitu fulani. I know that I don't have this and that. Na kuna wengine mmekuja hapa still hamja pay school fees. You know that God can help you. You know that God can become your father. Kuna wengine hamna mkopo, but you know that God can help you. God bless you kama mmenielewa. Mungu awabariki. Mshangilie Yesu kwa makofi wakati tunarudi. Hallelujah.
Inua mikono yako juu mahali ulipo. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ninapoanza semista hii, uwe Mungu wangu, uwe baba yangu, tawala maisha yangu, tawala kila ninachofanya. Ninapoanza kuingia darasani, Roho Mtakatifu, nenda pamoja nami, nenda pamoja nami, ingia darasani pamoja nami, kaa darasani pamoja nami, kanisaidie, kaniwezeshe katika jina la Yesu, kwa chochote nitakachokuwa nafanya ndani ya semista hii. E Bwana, naomba msaada wako, naomba msaada wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba e Bwana ukaniwezeshe, ukaniwezeshe, ukaniwezeshe katika jina la Yesu.
Ukaniwezeshe, ukaniwezeshe katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu kwa dakika moja.
Shabaroska brata kabadatadaba shantos kapreta liko bratada shanta breketelia intabraka bashata rabakoska breta rabakatada bashade baloska vedetai impraska brakadasha brado balata rapakabashadaba Ikabradosha bradaba katona manata ikabaratadaba shada balata rapakadaba shanta balakota zebeda eprakoska bra lepakoska breta kabaradaba entabraka bashadaba leparasia manto brakata lepakadaba shata rabakata bashata leparusia balatadaba rapakadaba shadaba rapabadabadakadaba shada rapenta kabarada rabadabadakatadabadatanaba arapakadabashada aliparadabashelia erapakadabashanta rapakadabadatabadadia elefarakaduantabarata lampakadabashada rap.
Ndani ya semista hii Bwana, achilia uwezo wako. Paza sauti yako na uombe. Shaka baradaba, shaka baradaba, shaka rabasata, shaka baraba, haya kabaraba yada gadaba, shakatalabada, shaka pariadaba. Pray, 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 pray. Pray. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Paza amen.
Amen.
Inua tena mikono yako, sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa muda wote nitakao kuweko hapa, unisaidie, unipe chakula, unipe mavazi, unipe vinywaji vya kunywa, unipe watu sahihi.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa muda wote nitakapokuwepo hapa, unisaidie, unipe chakula, unipe mavazi, unipe vipaji vya kunipa, unipe watu sahihi.
Mungu, ninakuomba katika kila mahitaji na itakayokuwa nayo, ukanisaidie kuyapata, ukanisaidie kuyapata katika jina la Yesu.
Mungu, ninakuomba katika kila mahitaji nitakayokuwa nayo, ukanisaidie kuyapata, ukanisaidie kuyapata katika jina la Yesu.
Wewe ni baba yangu, unasema kwenye neno lako, mwana wako akikuomba mkate hautampa jiwe, akikuomba samaki hautampa nyoka.
Wewe ni baba yangu, unasema kwenye neno lako, mwana wako kuomba mkate hautampa jiwe, akikuomba samaki hautampa nyoka.
Yesu, naomba ukanisaidie kwenye semista hii, uwe baba yangu, ukanihudumie, ukanihudumie, ukanihudumie kifedha, ukanihudumie.
Yesu, naomba ukanisaidie kwenye semista hii, uwe baba yangu, ukanihudumie, ukanihudumie, ukanihudumie kifedha, ukanihudumie.
Nipe watu sahihi watakao kuwa rafiki zangu, nipe watu sahihi watakao kuwa ndugu zangu, nipe watu sahihi watakaonisaidia kufika mahali unataka nifike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe watu sahihi watakao kuwa rafiki zangu, nipe watu sahihi watakao kuwa ndugu zangu, nipe watu sahihi watakaonisaidia kufika mahali nataka nifike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, nipe chakula nile, nipe mavazi ya kuvaa.
Baba, nipe chakula nile, nipe ni mavazi ya kuvaa.
Bwana ukanisaidie, ukaweke viatu mguuni kwangu, ukaweke viatu mguuni kwangu.
Bwana ukanisaidie, ukaweke viatu miguuni mwangu, ukaweke viatu miguuni mwangu, wewe ukawe baba yangu, wewe ukawe baba yangu.
Wewe ukawe baba yangu, wewe ukawe baba yangu. Kila wazo nitakalokuwa nalo ukalifanikishe, ukalifanikishe katika jina la Yesu.
Kila wazo nitakalokuwa nalo ukalifanikishe, ukalifanikishe katika jina la Yesu.
Omba kwa dakika moja.
Shaka barata da bashada balato rapakada bashada ba inka braka bashada barata skambrakata rapakada bashada ba rapakada bashelia ekabraka babada da badatana ba rapakada bashada ba rababada kada babada tana ba rapakadosa intabarata shata bareska brataka leka baradeshata karosia manta brakata da balata.
Katalabada shakatalia mandelebre matalibraka shakatalaba shakata shakadaba pantelebraka shakabaradaba shakatalia. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Paza amen.
Amen.
Mungu atakuwa baba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu atakuwa baba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupa chakula katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupa mavazi ya kuvaa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akiwa baba yako ndiye atakayekupa viatu vya kuweka mguuni katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu chema ambacho utapungukiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea watu sahihi watakao kusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Walimu watasimama kukusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Walimu hawatakuwa adui kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Walimu hawatakuwa sababu ya wewe kudisko au kufeli katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho shetani alipanga kinyume chako hakitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mpango wa shetani wewe kufeli hautafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu kiovu na kitu kibaya chochote ambacho shetani alikusudia kwako kitakachofanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoanza semesta hii, kila jambo utakalolifanya litafanikiwa.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni atakusaidia, hautapungukiwa chochote katika jina kuu la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Paza amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, amen. Basi kwa wakati huu chukua sadaka yako tena kumtolea Mungu.